Bi Benga.
Bi Benga, Bi Baya, Bi Asa aka Shalulile Kangwanda Boy.
Bwana, ngao ya jamii tayari kombe la kwanza.
Kombe la kwanza kwenye msimu 2026 2027. Tuliwaambia Yanga hii ni ya makombe, Yanga hii ni ya kibingwa na tumedhihirisha. Mimi nishasemaga timu inayoongoza kuipa furaha Yanga Afrika, kuipa heshima, kuipa mamlaka ni Simba Sports Club. Leo kwa mara nyingine wanatupa heshima, wanatufunika, wanatusimika, ubingwa, ubabe, uwenyekiti, ukila kitu ndani ya Zanzibar.
Walichukua dakika kama 15 za mwanzo mpaka 20 baada ya kupata goli kama wamepotea total.
Ngoja nikwambie, dakika 15 za kwanza tulijua tu watajipapatua. Kwa sababu gani? Wana hasira za Selemani Mwalimu. Dakika 15 za kwanza tulijua watajipapatua kwa sababu wana hasira za Selemani Mwalimu, lakini kiuhalisia kwenye technique, kwenye open play hawawezi kubata na Yanga Afrika. Walitumia dakika 15 tu kuonesha uwezo wao. Baada ya hapo Yanga Afrika aliuchukua mchezo na kuonesha ukubwa wake na what a player wanavyocheza. Angalia Albert Kangwanda, muangalie Ibrahim Toure wanavyocheza, muangalie Shalulile anacheza huku anaelekeza. Isa Dede, sisi tulikuwa tunahitaji wachezaji kama wale. Ligi yetu ilikuwa inahitaji wachezaji kama wale, wachezaji ambao akiwa uwanjani huna doubt.
Usajili wao vipi, umeonaje wakina Jabar?
Kiukweli niseme ukweli, mimi mpenzi wa Mungu, kuna mchezaji namba 8 kavaa mgongoni anaitwa nani?
Jabar Ibrahim Jabar.
Jabari mchezaji. Simba pale imepata mchezaji na rais kasajili Mangungu yule. Zile akili za Mangungu, yule mchezaji, nawaambia ukweli, yule mchezaji, si umeelewa? Yaani yule angeongezeka pale Yanga Afrika kungekuwa na sasa hivi vilio. Yule mchezaji, lakini kazungukwa na kina nani? Uozo, utumbo. Si umeelewa? Watu walimpa dakika 15 tu zimemtosha. Asante.
Nashukuru Mungu kwa kila kitu.
Nashukuru Mungu.
Kwa kila kitu.
Tuambie mpira unauonaje?
Atuongee mpira, mimi nimeshukuru kwamba ile benki tunaitafuta benki gani ili tujue pesa zimewekwa wapi. Lakini kawaida nani Muhindi haeki pesa benki, ana mashetani. Kwa hiyo wamewadanganya wana Simba, leo wameona uzuri wa Yanga, kikosi cha Yanga, Hersi ataendelea kuwepo na mazingira yataita sawa. Mpira wa Tanzania ni Hersi, Yanga peke yake, hakuna mwingine, hawezi kubisha.
Bwana we.
Yeah, hiyo kitu nakupa on my, yani on my real chance niko hivyo. Yanga
Mmetulizwa dakika 15, majukwaa yako kimya. Ulikuwa unatazama na unafikiria nini?
hakuna cha kutazama. Sisi leo tumekuja kufanya bonanza, na hisi kama bonanza. Tumecheza kipindi cha kwanza tukahisi tunachokifanya ni kile, tukaona kipindi cha pili tuwaingize watoto wadogo, lakini kwa bahati nzuri goli la ambalo limeongoza kipindi cha kwanza limetupa Yanga ushindi na tumeendeleza ushindi. Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema kwa upande wetu Simba is not our level.
Ni kwamba kama mmeanza sasa, msimu uliopita mjafungana kabisa.
Ile misimu tuache, tunaongea leo ni ngao ya jamii. Watu wamekuja hapa kutazama ngao ya jamii. Yale yamepita, wamefanya usajili. Kwa hiyo hakuna kipya, hakuna usajili, hakuna pesa benki, hakuna kipya. Yanga ni Yanga, GSM ni GSM. Napenda kusema hivyo.
Upande wa sajili zako sasa unaona zimetiki kama ambavyo ulikuwa unategemea?
Sajili Aziz Ki amefika, atatambulishwa soon. Kwa hiyo mtazidi kuona kabati linahitaji kufuli au kufuli ndio inahitaji kabati.
Kifupi bado hamjamaliza usajili.
Hatujamaliza na hatuwezi kumaliza kwa sababu bado hii ni ngao. Tunamaliza tarehe 15 tunaanza ligi. Wawe tayari mwakani tena na tena.
Mnawapa ujumbe gani? Ngao ndio mshaichukua hivi.
Wabadilishe mchezo, waende kwenye kuogelea. Kuna michezo mingi, volleyball, wanaweza kubadilisha mchezo. Muhindi yule anza awaingize kwenye naenda kusema nini zile kamari, awatoe kwenye mpira aweke kwenye kamari. Langu ndio hilo.
Shukrani sana.
Karibuni sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.